It's a big match for us, regardless of us not being able to qualify for the knockout stage and Stade Malien already having qualified. But for us it's an important match in terms of us as a team to continue developing, to continue improving, to continue growing. We do not want to finish the group stage without a win. So we are preparing as best we can to ensure that tomorrow we can put in a really, really big performance. And hopefully, by putting in a big performance in front of our home fans, we can get the win that we really want to end the group stage on a high note, get some respect back on the continent for Simba Sport Club. So yeah, a massive, massively important match for us, and we really are prepared and we're really looking forward to it.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kikubwa kutufikisha salama mpaka siku ya leo. Tumefanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa kesho. Ni mchezo muhimu kwetu, japokuwa tunacheza na timu ambayo tayari isha qualify na sisi hatuna nafasi, lakini kwa sababu Simba ni timu kubwa, tuna tatu mchezo wa kesho ili tufikishe alama hizo tano, lakini kwa sio malengo, lakini ndio hivyo Mwenyezi Mungu ameshatupangia hiyo hivyo. Kwa hiyo tunaamini kesho mchezo utakuwa mzuri na tutapambania beji ya timu kuhakikisha tunapata pointi tatu katika uwanja nyumbani.